Hivi karibuni Alikiba ameongeza mtoto wa pili, eh? Alisema mwenyewe, lakini kuna story Kenya zilidai kwamba ana watoto 7, yeye akasema ana watoto 5. Lakini tukirudi nyuma, Alikiba pia amewahi kupata watoto watatu kama sijakosea nje ya ndoa kabla ya kumuoa Bi Amina. Kitu gani tunajifunza kutoka kwa huyu msanii ambaye pia wewe ni favorite artist wako?
Kwanza kitu kimoja nimpongeze Alikiba. Tuache vitu vingine vyote kabla sijaongea, nimpongeze kitu kimoja. Hajawahi kukataa wake. Yaani ni msanii ambaye hajawahi kukataa, yani hajawahi kukataa damu yake. Labda niweke hivyo uelewe. Alikiba ndio msanii pekee ambaye hajawahi kukataa damu yake hata siku moja. Sijaona mwanamke hata mmoja alisema Alikiba ametembea naye akamwambia Alikiba nimepata ujauzito, Alikiba akaukataa. Kwa sababu gani? Anajua ndio kafanya dhambi ya kuzini nje ya ndoa. Of course hiyo ni dhambi yale umefanya kuzini. Maana unazini mpaka unapata mtoto, maana umezini nje ya ndoa. Lakini tuwe proud kwa kidogo alichokifanya. Amekuwa ni mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu anajali familia yake, anajali watoto. Hajawahi kumkataa mtoto hata siku moja. Na amekuwa akitoa huduma sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namfuatilia Alikiba kwa karibu, hasa wasichana wake wa hapa, acha wale wa Ulaya, wa hapa. Bi Amina naongea naye kutwa kucha. Nimeenda nyumbani kwake Bi Amina, ananiambia kiukweli Mwijaku, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ali unayemsimamia kila siku unapiga kelele. Kiukweli kwenye swala la watoto Ali yuko very sensitive na yuko serious kufata kuhakikisha kuwa watoto wake wanapata huduma muhimu. Sio tu huduma za kibaba, lakini zile huduma hadi za kijamii. Ali, can you imagine, anakwenda na mtoto clinic. Can you imagine? Sema mnaambiaga Ali posti vitu kama hivi wafundishe wengine matwahuti. Tuna watu maarufu matwahuti, hawafanyi vitu kama hivi. Ali anakwenda na mkewe clinic, anambeba mtoto clinic, anapima uzito. Nimerekodi Ali akaambia Mwijaku usipost tutagombana. Lakini hamu yangu siku ni post kwa sababu alionyesha mfano. Watu maarufu wangapi hawafanyi hivyo vitu? Mimi mwenyewe sijawahi kwenda clinic na mke wangu. Ali alinishangaza sana. Ndiyo ana dhambi ya kuzini, lakini Ali ni mtu ambaye anajali damu yake sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ila tu nimuombe Ali, ukiona unataka kuongeza watoto, oa, ongeza mke wa pili. Aongeze mke wa pili. Sana labda anataka kuongeza tena, aongeze mke wa pili. Kwa sababu najua watu wa Kigoma tuna misuli fulani na tuna nguvu fulani. Aongeze mke wa pili.
Okay, uliwahi kuwa manager wa Mrisho Mpoto, right? Na hivi karibuni mmekuwa mkirushiana maneno mitandaoni, lakini kuna posti yako ya mwisho ulisema kwamba kuna vitu hata wewe unavijua Mpoto.
Ndio, ndio.
Hukuwahi kunisifia, lakini pia kwenye posti yako nyingine ulisema hata kuna siku Harmonize aliwahi kukwambia wakati tuna shoot video, wewe na Mrisho Mpoto mna tatizo gani hasa ukiachana kwa hichi kitu ambacho kinaendelea concerning BET na vitu vingine?
Kwanza mimi na Mrisho Mpoto hatuna tofauti. Sina tofauti naye Mrisho Mpoto, na mimi ni miongoni mwa watu. Mrisho sasa hivi tunajua anafanya kampeni ya nyumba ni choo. Mimi ndio mtu niloandika proposal ya nyumba ni choo. Mimi ndio wa kwanza ndio niloiandika na akapata deal kupitia proposal niloiandika mimi. Na hilo mwenyewe anakubali kabisa. Hakatai. Na alinilipa vizuri, alinipa cha kwangu, alinipa pasenti yangu, alinilipa vizuri. Unajua mimi na Mpoto hatuna tofauti. Unajua ni tumekuja kutofautiana kone mtazamo, na sio dhambi yeye kunja mtazamo huu na mimi kuna mtazamo hii. Ni sawa sawa kama leo mwandishi ukiwa shabiki wa Yanga, mimi nikawa shabiki wa Simba. Ni mtazamo tumetofautiana. Kwa mimi na Mrisho Mpoto tumetofautiana mtazamo. Yeye jicho lake limeona kidogo, mimi nimeona mbali. Lakini nikaja kuongea zaidi nikwambia Mrisho Mpoto, you need to uongea mazuri yangu. Hujawahi kuzungumza mazuri yangu. Hajawahi kukaa kuzungumza mazuri ya Harmonize. Wakati tunashoot video ya ile harusi yangu ambayo alifanya Harmonize na Mrisho Mpoto, Harmonize alisema maneno mazito sana na alimwambia Mrisho Mpoto, nafanya wimbo na wewe, usifikiri nimefanya wimbo na wewe kiwepesi. Kufanya wimbo na wewe nimepingwa na kila mtu. Wakati yuko lebo ile alipingwa na kila mtu. Kwani unafanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Kwani unafanya na Mrisho Mpoto? Hautaki kufanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Sio nini? Alipingwa na kila mtu. Akamwambia Mrisho, wewe unafanya nyimbo na wewe, lakini kila mtu hakutaka nifanye nyimbo na wewe kwa kuzani kwa wewe tutakupeleka utakuwa star. Nikamwambia Mrisho, kumbuka huo wema alokufanyia Harmonize. Aliamua kukubeba kufanya video, na miongoni mwa watu waliolipwa hela nyingi, Harmonize amemlipa milioni 25 kufanya collab ya harusi yangu, ile nyimbo ile kalipwa milioni 25. Mrisho Mpoto namwambia nipe hata milioni 5 mimi, akanipa milioni 3, lakini nilikubali ile ni haki yake kwa sababu yeye ndo aliimba. Lakini kama Harmonize alifanya wema huo, amekuita kwenye nyimbo, amelipia video, amelipia audio na amekupa milioni 25 keshi ya kwake. Unategemea kwa nini asikae zungumze wema wake Harmonize? Kwa nini asizungumze wema wa Harmonize vitu kama hivyo kufanya? Milioni 25 of course kwa Mrisho Mpoto si kitu, lakini ni hela kwa maskini kama mimi.
Milioni 25 ni kubwa sana kwa msanii kama HARMONIZE, anafanya collab nayo anakupa milioni 25. We have to respect him. Mzungumzie mazuri, zungumza mema yake. Lakini umeshaona Mrisho Mpoto hata siku moja kanyosha mkono kuzungumzia jambo jema alilofanywa na HARMONIZE? Hajawahi. Namuuliza Mrisho Mpoto, proposal ya nyumba ni choo, mimi niliandika watu wanatakiwa kuwa influencer. Ni miongoni mwao ni huyo mtu ambaye anampambania kuashinde BET. Ni influencer na budget yake iliyoko pale, lakini alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto, alikataa kuposti. Na mimi ndo niliandika proposal, akikataa naiweka wazi proposal. Page namba 4 nimeandika influencer wa nyumba ni choo, miongoni mwao mmoja wapo anatakiwa kuposti kampeni ya nyumba ni choo, ni msanii ambaye yeye anampambania aweze kushinda BET, na alikataa kuposti.
Alikataa kuposti, alikataa asiwe influencer.
Sio influencer, ile ni kazi ya kijamii, ile ni kazi ya taifa. Unasema ukatae? Kuna vitu sio vya kukataa. Nani asiyejua kampeni ya nyumba ni choo inaweza kuwanufaisha vipi watu wetu wengine katika maisha yao? Kuna vitu huwezi kusema kukataa. Na mbali na kuwa show ya kijamii, activities ya kijamii, lakini alilipwa na hela ndefu na alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto, aliwahi kusimama mbele ya kipaza sauti akazungumza? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mrisho Mpoto ni msanii mkubwa sana na mheshimu. Mimi I'm so happy, I'm glad nimewahi kupita katika mikono yake na nimewahi kumsimamia. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili na Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni mkubwa sana. Ila nimwambie tu kakangu Mrisho Mpoto, tuheshimu mitazamo. Hii ni entertainment, burudani. Mimi nimependa burudani ya huku, wewe umependa burudani ya huku. Sio dhambi. Usinihukumu ukataka na mimi nipende burudani ambayo siipendi. Yara migebuka, unalaumu Mwijaku kupendi kula ugali, utufai, utakuwa unanikosea, ni mtazamo wangu. Nipeni nafasi na mimi jamani nisherekee maisha yangu kwa uchache kwa kile ninachokipenda. Mimi kumpenda Burna Boy, nafsi yangu inasuzika. Nipeni nafasi ya kuishi, nipeni nafasi ya kuburudika. Uhai ni kitu kidogo ambao hatujui kesho, kesho kutwa kitaondoka. Kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu, kumtumikia Mungu. Nikipata bahati ya kuburudika na Burna Boy, niacheni niburudike na muziki wake. Ananikosha yule baba.
Jana Hamisa Mobetto ameposti video, yuko kwenye yachi, ana enjoy maisha na vitu vingine, lakini soundtrack ama beat iliyokuwa inasikika kwa chini ni ngoma ya Rickross. Ni takriban wiki 2 ama wiki 3 sasa hivi kumekuwa kuna comment kati ya Hamisa na Rickross. Na jana Hamisa muamini Rickross jana akaandika mine, Hamisa akamjibu yours. We ni mtu wa karibu na Hamisa cause tulishawahi kuongeaga concerning hilo, lakini watu sasa hivi kumekuwa kuna story nyingi na minong'ono. Hamisa anataka penzi ama anataka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rickross. Kwako wewe unaona hii couple itafanikiwa? Na je, kwa hivi vitu ambavyo Hamisa anavifanya sasa hivi ni kweli ana uchu ama ana matamanio ya kuwa kwenye mahusiano na Rickross?
Kwanza nikwambie tu, ndege wafananao huruka pamoja. Ndege wafananao huruka pamoja. Mtu mkubwa ni mkubwa, mtu maarufu ni maarufu. Kiukweli brand ya Hamisa sasa hivi kila mtu atataka kusafiria nyota yake. Kila mtu atataka, kuna mtu nani niambie mtu gani duniani asitaka kusafiria nyota ya Hamisa sasa hivi? Wewe mwenyewe unatamani hapo. Kila mtu anatamani kusafiria nyota yake kwa sababu ni brand ishakuwa kubwa. Rickross mwenyewe anategemea kutoka kupitia Hamisa. Ndio maana unakuta yupo kwenye comment, ana comment. Anatafuta opportunity. Tusibaniane jamani. Tusiwe na Rosa Skorokwinyo. Yule mtu anataka kuendelea kuwa juu. Rickross anatafuta opportunity kuwekeza. Alafu yule ni msanii. You never know, pengine anaenda kuimba nyimbo. Ubaya sisi wa Bongo Kiingereza tunakifasiri vile tunavyojua sisi. Mtu akiambiwa mine yours forever anachanganyikiwa. No, huyu msanii wa kuimba, yule msanii wa kuimba. How do you know? Unajuaje kama kuna collab inafuata? Na hizi ni teaser. How do you know? Hakuna anayejua. Hizi ni mbinu za wasanii. Hawa ni wasanii wawili wakubwa. Na niwaambie, mimi niwahakikishie tu kishindo kinachokuja cha Hamisa ni kishindo kikubwa. Na niwaambie tu, sio huyo tu, sio Rickross tu, watakuja wengi. Watakuja wengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kidogo nachunguliaga DM. Watakuja wengi, si Afrika si Ulaya, watakuja wengi. Kila mtu anataka kusafiria nyota ya Hamisa. Hamisa msanii mkubwa sasa hivi. Yaani Hamisa akijibu komenti yako, wewe watu wanakutafuta, unapapatika huko. Yule anaitwa nani? Rickross. Rickross akijibiwa na Hamisa anatetemeka, mwili una vibrate.
Kwa sababu anajua huyu nikifanya naye collab nitavuka, nitasogea, kwa sababu ndio yupo hot sasa hivi.
Lakini Rickross kama Hamisa akifanya naye collab si msanii wa kwanza kwa Tanzania. Diamond alishawahi kufanya collab na Rick Ross.
Sawa, zilipendwa ziache, tupo kizazi cha digital, zilipendwa, tupo kizazi cha digital. Unapozungumzia brand sasa hivi kuna uwezo kuacha brand ya Hamisa. Rickross ni msanii mwenye akili, anaangalia opportunity, ameangalia Afrika, msanii gani wa kike mkubwa, ndio kamuona yeye. Kwa hiyo pale niwaambie tu watu, wale ni wasanii, wapo katika mchakato wa kufanya kolabo na watawanyamazisha watu. Msiwaze kuhusu ndoa, ndoa itakuja kwa wakati wake. Ndoa inapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushamsikia Hamisa amekwambia naenda kuolewa au naingia kwenye mahusiano? That's nisikilize, anatamani ndoa.
Aliwahi kuandika kupitia WhatsApp status yake.
Lakini anaamini anatamani ndoa, anatamani ndoa, lakini ndoa inapangwa na nani?
Alisema 2020 ambayo ilikuwa mwaka jana.
Na Allah Azza wa Jalla. Tawakkaltu ala Allahi ala kulli hali. Yani kila kitu mtegemee Mwenyezi Mungu. Ndoa inapangwa na Mungu, na ndio maana yeye amemwachia Mungu. Muoaji hapigi kelele, muolewaji hapigi kelele, ndoa itakufuata ulipo. Umeshanipata? Mimi sikutegemea nitaoa mwanamke mzuri vile. Kila mtu alifunga mdomo wazi. Inakuwaje mwanamke mzuri anaolewa na Mwijaku? Mungu alipanga kwa utakuja kuoa mwanamke mzuri Afrika na duniani kwa sasa. Kwa hiyo anachokifanya Hamisa, wale ni wasanii waimbaji wanajipanga kuja na kitu kizuri. Kwa hiyo msiwe na dhana mgando. Mimi ni kaka, ningepokea barua. Ningepokea barua.
Okay, Mwijaku, niliona comment ya Baba Levo kuhusiana na wewe kutoa vyeti vya.
Nashukuru tumemaliza. Unaniulizia, niulizie mtu alosoma bwana. Unaulizia mtu ambaye sijui anakula nini, anaishi vipi, ufahamu wake ukoje. Wewe kuwa na adabu mdogo wangu. Unaongea na degree holder, unaongea na mtu ambaye yuko anasoma masters, na mwakani nimekwambia naenda kusomea, nategemea kupata PhD yangu. Kwa hiyo kuna maswali, kuna watu usinihusishe nao. Mimi na reason vitu. Sawa? Sikurupuki. Ndio maana unaona kampuni kama Jatu zinamfuata mtu kama msomo. Umeona kuna hapa? Uliona hizo mnazozungumzia? Wale watakuwa wanatangaza au hizo kamari huko, pombe ndio watakuwa wanazitangaza. Lakini kampuni zinazojitambua lazima zitafute watu kama sisi wasomi. Hii ndio nenda kamwambie hii ndio faida ya kusoma. Yaani haya ndio matunda ya kusoma. Na mimi sio balozi tu, mwekezaji wa kuhakikisha kuwa Tanzania vijana wanabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo kazi angepewa angeiweza? Anajua kwanza anajua ku collect data. Nenda kamuulize Mwijaku, anasema unajua ku collect data, kuna njia ngapi za collect data? Akikubali hiyo mimi natembea wa mnyama. Akijibu tu kuna njia ngapi za ku collect data ukitaka kufanya research, ataje njia mbili tu. Navua nguo kuanzia Mwenge mpaka Mburahati. Nimekuulizaje? Ukitaka kufanya research kuna njia ngapi za collect data? Kamuulize hilo swali. Akikujibu navua nguo hapa mpaka Mburahati. Mimi nilosimama hapa kwa unyenyekevu kabisa naitwa Mwijaku DC wa Instagram, na ndio kijana pekee msomi ambaye anachambua vitu ambavyo vinatija kwa taifa hili na ambavyo havina tija kwa taifa hili na viweka pembeni. Naomba nikupongeze kwanza kwa hili, nikupongeze sana. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, mkurugenzi, sijajua kama yeye ni mfuatiliaji sana wa maisha yetu sisi vijana. Wanasema kizazi cha sasa, kizazi cha sasa tunasema kizazi cha digital. Sisi wengi sana tupo kwenye digital. Sijajua kama naye kidogo utamaduni wako upo kwenye digital. Kama utamaduni wako upo huku utakuwa unajua. Nafikiri Jatu wamekuja kuwa wakombozi. Na nasema Jatu wamekuja kuwa wakombozi kwa sababu hakuna bilionea hata mmoja, kwa research zangu, hakuna bilionea hata mmoja duniani ambaye ametangazwa kuwa bilionea asiwe na hisa za kampuni fulani. Kama naongea urongo mkurugenzi utaniambia. Hakuna duniani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, ili kufanikiwa, ili kuwa bilionea, ili kuishi ndoto ya maisha unayoyataka, lazima uanze chini. Na kuanza chini lazima kuanza kwenye mpango kazi kama huu wa kuja kumiliki hisa za Jatu. Hivi karibuni tulikuwa tunaona wasanii, watu maarufu ambao wana ushawishi wanalia kuhusu kutangazwa katika sehemu mojawapo za majarida makubwa nao waonekane ni matajiri. Lakini nimejaribu kufanya research, hata hisa ya 500 hawana. Can you imagine? Unasimamaje kuanza kusema mimi ni bilionea tu? Kwa sababu wale watu wanaofanya research wanachunguza, hawakurupuki tu kusema Mwijaku wewe ndio mtu mwenye ushawishi. Walifanya research zao, au wakaja wakasema Doki wewe ni bilionea. Wanakuchunguza, wanafanya research, wanaangalia bwana huyu ni bilionea, ana hisa za kiasi gani. Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kuishi ndoto zangu baada ya kuanza kununua hisa za Jatu. Na zuri kabisa, naomba nikwambie mkurugenzi uko hapa, baada ya mwaka mmoja kuna magari wa Tanzania wana ndoto yao sana. Watu wana ndoto na magari fulani makali makali hivi.
Nimeona wiki hii watu wanapiga kelele, onyesha kadi, onyesha kadi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa CEO mkurugenzi, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza hapa, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza na Jatu, Mwijaku kumiliki Rolls Royce.
Oh, hallelujah.
Makofi kwangu. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuleta gari 0 kilomita. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nimeanza kupanda mbegu sasa hivi, maana yake nawekeza na Jatu. Na mimi mheshimiwa, jana nilikuwa ofisini kwako, japo sijaonana na wewe, nilionana na marketing manager wako. Dada, simama kidogo kuone. Simama. Nilimwahidi kuwa naanza na hisa za shilingi 300,000. Na leo narudisha fomu, kipande changu nabaki nacho, kipande chao nabaki nacho za 300,000. Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, baada ya mwaka mmoja niulizeni Mwijaku, tunataka tuonyeshe kadi. Kwa hiyo yoyote anataka kuwa na ndoto kubwa za maisha, yeyote anataka kufanikiwa, lazima mafanikio yanakuja na misingi. Misingi yake ndo kama hii. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mama Samia, lakini ya sita. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini nishukuru kampuni ya Jatu kwa sababu nyinyi mmewatazama Watanzania wadogo wadogo. Ndugu yangu kakangu Luvanda hapa alikuwa anaongea na Doki, walikuwa ukizungumza swala la hisa uwekezaji, mtu akiwaza bwana kanunua hisa pale kampuni fulani. In reality tunajua yale maisha sio ya kwetu, maisha ya watu wengine. Yaani unajua kwa maisha sio ya kwetu. Lakini nyinyi mmekuja kivingine, unamwambia kuwa Mtanzania anaweza akamiliki hisa akawa sehemu ya mafanikio. Faida kubwa zimesemwa nyingi. Doki kaongea, kakaangu kaongea, Mtabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa. Lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja. Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila nani unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini zuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu. Na mimi mheshimiwa, niongezee la zaidi. Mimi ni muumini mzuri sana wa mziki wa kizazi kipya. Ni muumini mzuri sana wa mziki mzuri. Ni muumini mzuri sana wa kuwatazama watoto wa kike. Nilikuwa namkonyeza hapa Tabu Mtingita pale, nilikuwa namwambia umekuwa mtamu automatic. Ana mahusiano yake mapya japo anashindwa kuweka wazi. Nikamwambia umekuwa mtamu, lakini sasa unaweza ukawa mtamu zaidi ukiwa na hisa za Jatu. Unamwambia misa kidogo anakuwa anaweka. Mimi hapa leo naomba nisimame na ninyoshe mkono kuwa nimeomba niwakatie vipande vya hisa wasanii watano kutoka Konde Gang na makofi jamani. Kwa sababu mheshimiwa, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna lebo kubwa mbili, na sijajua kama yeye ni mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, lakini tuna lebo kubwa mbili ambazo zinatija kwa jamii, zinatija kwa taifa hili, zinawachukua wasanii ambao wenye kukidhi haja za wasikilizaji. Tuna Konde Gang na tuna Kings Music ambao wanafuata mila na desturi za Watanzania. Kwa mimi hapa najitolea kutoa hisa za watu watano. Madam utanipa utaratibu, hisa za watu watano. Alafu nataka timu yako iwafate. Konde Gang nitanunua hisa za Angela, Kili Music, Kili, Angela, Kili na Ibra. Alafu tena huku kwa Kings Music nitanunua ya Ketuga, Tommy Flavour na Abdu Kiba. Kwa hiyo hao watu nimeongea mbele ya kipaza hapa, wafuateni, wapeni fomu wajaze, kama picha waweke, nitazilipa mimi. Hii ndio maana halisi ya DC. Unapokuwa DC wa Insta lazima uwe kiongozi. Unapokuwa kiongozi kwenye mambo mazuri, basi unakuwa mfano wa kuigwa. Na unapokuwa mfano wa kuigwa ndio sehemu pekee ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Tumekwama siku nyingi, tumekwama mara nyingi sana, tumepitia matatizo mengi, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa kiasi kikubwa, lakini sasa serikali inaonyesha vitendo. Hiki mnachokifanya nyinyi ndio watu tulikuwa tunakimisi. Mimi ni mtembeaji wa nchi nyingi sana. Unapokuwa DC unatembea nchi nyingi za jirani. Tumeona wenzetu. Nimefika Burundi mimi. Nimefika Burundi, nimekaa sehemu moja inaitwa Kazura Mimba, nikaenda Uganda. Burundi nimeenda sehemu inaitwa Buyenzi. Alafu nikaenda Uganda pale pale Kampala, Uganda wenyewe. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa wenzetu wanapiga hatua kwa sababu moja, sio Kiingereza. Wanapiga hatua kwa sababu ya makampuni kama haya yanayokuja pale kuwasaidia watu kuwanyambulia hivi vitu. Kwa sababu zamani ukipita kwenye mablogs manini unakuta inapozungumzwa hii hisa unaona kama kitu likubwa hivi.
Ambao unaliogopa. Lakini watu kama nyinyi mvokuja Jatu mnainyambua inakuwa kwa lugha nyepesi. Mmekuja na slogan wanasema buku tano inatosha. Automatic. Nikiangalia hapa watu wote mnaweza mkamiliki buku tano. Uongo kweli? Tukifunga mlango pale hatoki mtu bila kuwa na kipande cha hisa ya buku tano, tutashindwa? Waandishi nauliza, tutashindwa? Hamshindwi. Hata nyinyi mnaweza mkaanzisha mafanikio ni kupitia sehemu ndogo tu, na nitakwamba madam, simama mlangoni na fomu zako. Hawa hawashindi kutoa 5,000 5,000. Hawashindi. Hatuwalazimishi, lakini kwenye mafanikio waambie mwenzao, uzuri wa mimi sio mchoyo. Wapo watu wakiona fursa wanawabania watu wenzao. Mimi si mchoyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa mimi nina hakika wote wanapenda mafanikio. Dada ataandaa utaratibu wake pale, kila mmoja mpeni fomu, ana uwezo wa kununua hisa za buku tano tu. Sawa wazee wenzangu? Mimi niishie hapo, niseme tu Jatu mmekuja wakati sahihi kwa Watanzania. Jatu mmekuja kipindi ambacho Tanzania inahitaji vitu kama hivi ili tuweze kupiga hatua. Asanteni sana.
Juu Mwijaku na mimi na maartist wenzangu naotaka kuwanunulia na watu wengine.
Karibu sana.
Okay, asante. Kwanza naanza kwa waheshimiwa. Mimi naanza kumnunulia mama yangu Samia Suluhu Hassan hisa. Wanawake tunaweza.
Kabisa.
Namnunulia hisa pia Tulia. Mheshimiwa Tulia. Wanawake tunaweza. Na kwa upendeleo kabisa namnunulia hisa Mama Mulamula. Yule mama balozi, eh? Nampenda sana yule mama, Mama Mulamula. Hapo tunasema wanawake tunaweza. Katika upande wa wasanii wa Bongo Movie napenda kumnunulia Irene Uwoya. Na kwa nini nimemtaja huyu ni kwamba movie yake ya kwanza kabisa alianza kuact na mimi. Alicheza kama advocate wangu. Yes. Na ukiacha hapo napenda kumnunulia mdogo wangu Rich Mavoko.
Safi kabisa. Maana alipotea, mrudishe, mrudishe, mrudishe mjini.
Nitakukera sehemu. Napenda kumnunulia pia mdogo wangu Tin White, huyu mchekeshaji.
Basi.
Na pia vile vile kwamba tunasema kwamba tunaishi, usiweke kinyongo. Kwa upande wangu mimi, kwetu yalishaishaga. Natoa fikra za Watanzania potofu kwamba napenda na mimi. Umesema umenunulia kundi gani? Konde Gang, eh?
Mimi mziki mzuri.
Muziki mzuri. Sasa mimi nakwenda kwenye shosho. Napenda kuwanunulia Wasafi. Isa. Kule nitakanunulia Kazuchu. Alafu nitamnunulia yule DJ. I like that guy. DJ nani yule Romi? Yes, na pia vile vile nitamnunulia Diamond Platnumz. Naweza kutoa pesa hapa?
Hapana, hapana. Usitoe. Tutakupa fomu.
Kuna utaratibu.
Kuna utamaduni.
Kuna utaratibu.
Ah, isije ikaonekana kama Boshan Bairani.
Usitoe. Hapana, hapana. Tunakuheshimu sana.
Hapana bana. DC wa East.
Kabisa. Yaani najua kabisa.
Naomba radhi kwa hilo.
Nashukuru. Maana kauli yako ni sheria. Najua unanunulia.
Amen, hallelujah.
Baadaye wakinunua magari wakitaja, lakini wakushukuru.
Ha?
Na baadaye wakinunua magari wakushukuru, unaenda kununua hisa hapa.
Yes.
Washukuru.
Wanishukuru.
Wasijisahaulishe.
Okay, sawa sawa.
Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Kama unavyokumbuka Jumamosi iliyopita tuliwaita kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu hii inayoitwa Buku Tano Inatosha. Sasa leo tumewaita tena kwa mara nyingine, ni mwendelezo wa kampeni yetu ya Buku Tano Inatosha. Sasa Buku Tano Inatosha ni kampeni ya aina gani? Hii ni kampeni ambayo tunasema imeanza toka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kampeni hii itasitishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Sasa hivi tuna zoezi kubwa moja la kuuza hisa za Jatu PLC ambazo hisa moja inapatikana kwa shilingi 500. Sasa kwa nini tumeamua kusema tuanze na buku tano ama tuje na kampeni ya buku tano? Kampeni hii tumeamua kuja kutoa sasa elimu kwa Watanzania wote na umma wote ambao wanataka kuwekeza katika masuala ya hisa, ila walikuwa wanashindwa kufikiwa ama walikuwa wanahisi labda ili uweze kuwa mwanahisa ni lazima uwe na fedha nyingi ama uwe na kipato kikubwa. Tukasema kwa sababu kampuni hii ni ya Watanzania, inafanya masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo na masuala ya hisa, basi fursa hii kama tunavyosema kwamba kilimo 75% tunafanya kilimo, basi tuwafikie kila Mtanzania, kila rika, awe bodaboda, awe mama ntilie, awe nani, hii ni fursa kwake. Sasa leo tumewaleta tena marafiki, wadau wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi muda mrefu, hao tunawaita mabalozi pia.
ili wao pia waweze kwenda kusambaza elimu zaidi kwa umma wa Tanzania namna ya kuweza kuona ni faida gani watakazozipata baada ya kumiliki hisa za Jatu. Kwa hiyo leo tunataka tufikishe ujumbe tena kwamba jamani, popote pale mlipo, mtakapokutana na mabalozi wetu hawa marafiki zetu, muweze kujua kwamba kauli yetu mbiu ni moja tu. Buku tano hii ambayo utafanikiwa kununua hisa ya Jatu itakusababisha wewe utakuwa ni sehemu ya kuweza kushiriki miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji ambayo tunaenda kuwekeza katika mkoa wa Manyara, Kiteto. Tutaweka kilimo pale cha miundombinu ya kisasa kabisa, lakini pia katika hisa hizi ambazo ziko sokoni ambazo ni hisa zenye thamani ya shilingi bilioni 7 na milioni 500, pia tutaweka kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ya unga wa dona na sembe chenye uwezo wa kutoa tani 50 kwa siku. Kwa hii ni fursa kubwa katika